Wapenzi katika Kristo na wasafiri wa kwenda mbinguni, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii kama una furaha, fanya ukiwa unatabasamu basi, kisha sema amina. Amen. Tunamshukuru sana Bwana, tumeifikia siku ile ya maandalio ya Sabato. Na kimsingi kambi ndo linafika mwisho hivyo. Kesho tutakuja tu kwenye ibada ya Sabato kama ambavyo mngeabudu tu bila hata kuwepo kambi. Kwa hiyo kambi ndio linafika mwisho na tunaendelea kubarikiwa na Bwana kuwa hapa. Jana nilisema ninasikia harufu ya sebuleni kwangu pale Dar es Salaam. Leo nimeamka nasikia harufu ya chumbani kwangu kabisa kabisa, maana nimekaribia kufika nyumbani. Na namshukuru Bwana kwa namna ambavyo ameendelea kutembea pamoja nasi akitubariki na kutulinda na kututunza na kuwa pamoja nasi, na kwa ajili ya hayo tunasema jina lake litukuzwe sana. Ninaona watu wanaendelea kuleta sadaka, ongereni na Bwana awabariki. Tunamaliza hili zoezi na tumesema tunaifunga milioni 1, si ndivyo tulivyokubaliana wanakeanja? Na hatutaki story nyingi, hatutaki ngonjera. Na wewe kama unajua tu hujatoa sadaka yako ya shukrani, bado hujachelewa. Andaa sadaka, ilete sadaka mapema kabisa ili jina la Bwana lipate kutukuzwa na sadaka yako ipeleke kazi mbele. Lakini pia nimefurahi, nimeona mzee wetu Livingstone ametuletea maji ya kunywa. Mungu akubariki sana bana. Hii sabato itakuwa njema sana. Yaani tutakunywa maji na yakibaki tutayaoga. Bwana akubariki sana mzee, na Bwana aikumbuke sadaka yako na ikapate kibali machoni pako. Waebrania sura ya 11 fungu la 32. Niwakaribishe tusimame tunapokwenda kulisoma neno la Bwana. Waebrania sura ya 11 fungu la 32. Kemunto yuko wapi leo jamani? Kemunto. Kemunto anakaaga hapa na leo hayupo. Basi kwa sababu Kemunto hayupo, Neli, kimbia unisaidie mama. Kimbia unisaidie rafiki yangu. Sasa ile hii huwa anaibeba Kemunto na hapigwi na radi. Kuna mtu aliwahi kushika sanduku la agano likamuua. Wewe ukishika hii utatoka salama hapa? Una uhakika? Jaribu. Kumbe I say inaonekana wewe ni mtu wa Mungu sana, ubarikiwe. Oh, sorry. Waebrania sura ya 11 fungu la. Lakini mumtafute Kemunto popote pale alipo jamani. Pamoja na kwamba Neli amenisaidia. Kemunto upo? Wakupatie kiti ukae hapo rafiki yangu. Bwana, ulisikie neno la Bwana. Waebrania sura ya 11 ninasoma fungu la 32. Nami niseme nini tena? Nami niseme nini tena? This is a conclusive remark. Ni mtu anayekwenda kumaliza mjadala. Anasema nami niseme nini tena, maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon na za Baraka na za Samson na za Yefta na za Daudi na za Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. Hapa niko na watu au niko na bin Adam? Nimesema kwa imani watu hawa walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka katika makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Hii ni nzuri. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Bwana huwa anatubariki tunapofungua na kulisoma neno lake. Amen. Basi Bwana, mchana huu wa leo tena tunaomba useme nasi. Sema kwa uzuri, sema kwa ujasiri, ili mapenzi yako yafahamike na lile ulilolikusudia katika kambi hili na katika ibada hii likatimizwe katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza kuketi.
Sasa mwandishi wa Waebrania ameshasema muda hautoshi kuongea habari za wote hawa, na hata nyie mkiwa wa kweli mtaona kwamba kambi limefika mwisho, muda hautoshi pasta kuhubiri habari za wote hawa. Nitachagua mmoja tu anayeitwa Gideon, na kwa makusudi ya Gideon au kupitia Gideon tuone Mungu anafanyaje kazi na wanadamu. Gideon pia anafahamika kama jina la Yerubaal. Kwa hiyo ukisoma habari za Gideon au ukikutana na mtu anaitwa Jerubaal au Yerubaal, huyo ni mtu huyo huyo ni Gideon. Kama tuko pamoja sema amina. Tunaweza tukasema Gideon is the English name and then Yerubaal is the Kuria name. Si ni sawa? Au is the Kisii name. Kwa hiyo ukisoma Biblia ukasoma habari za Jerubaal ndio huyo huyo Gideon. Ukisoma habari za Gideon ndio huyo huyo Jerubaal. Ukisoma Waamuzi sura ya 8 utaona Gideon sana. Ukiingia Waamuzi sura ya 9 utaona wanatumia jina la Jerubaal. Kama tuko pamoja naomba useme amina. Neno Gideon ni jina la Kiebrania ambalo maana yake ni mtu wa vita, mtu aharibuye au mpambanaji. Kwa hiyo ukiita mtoto Gideon unasema huyu mtoto ni mtu wa vita. Unasema huyu mtoto ni mtu aharibuye. Huyu mtoto ni mpambanaji. Na hii aharibuye ni yule anayeharibu madhabahu ya miungu. Maana Jerubaal maana yake ni avunjaye madhabahu ya Baal. Kwa hiyo unaposema Gideon au unaposema Jerubaal, unasema huyu ni mtu hodari, mtu wa vita, mtu aharibuye madhabahu ya miungu, sio ya Mungu, madhabahu ya miungu. Ni mtu hodari. Hili ni jina zuri la kumpatia mtoto, au sio? Mama pastor, ako kajamaa kakifika. Nani ajuae, unaweza ukakataa ukasema aka nikapambanaji aka. Ka mtu kavita, mtu aharibuye madhabahu ya miungu. Ni mtu aliye hodari. Hilo ni jina zuri. Sio jina la mtu muoga, sio jina la mtu wa hofu hofu, sio jina la mtu wa kukimbia kimbia. Labda Gideon angekuwa ni Mkenya wangesema Gideon ni Mkuria, si ndio wanafahamika kwa ujasiri? Mtu wa vita. Mtu aharibuye madhabahu ya miungu. Mtu hodari, sio mtu muoga muoga. Ni mtu imara, mtu asiyetishika tishika, mtu asiyekimbia. Na ukitazama ukweli kabisa, Gideon aliishi sawasawa na jina lake, kwa sababu unaposoma Waamuzi sura ya 6 fungu la 27 mpaka 29, Biblia itakwambia ya kwamba baada ya Mungu kuwa amemuita Gideon, kazi ya kwanza ambayo Gideon aliifanya ilikuwa ni kazi ya kubomoa madhabahu ya miungu iliyokuwa imejengwa nyumbani kwao. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo anapoitikia wito wa Mungu na anasema jina langu mimi ni Jerubaal, mtu aharibuye madhabahu ya miungu, kazi ya kwanza anayoifanya Gideon baada ya kuitikia sauti ya Mungu ni kuanza kubomoa bomoa madhabahu ya miungu ambayo ilikuwa imejengwa nyumbani mwao. Lakini pia Gideon alikuwa ni mtu wa vita na alikuwa ni mtu hodari. Unaposoma Waamuzi sura ya 7 fungu la 7 mpaka la 14, Gideon anatakiwa aende kupambana na adui 135,000. Wakenya wanasema 135,000, 135,000 soldiers. Hao ndio maadui. Jeshi lake lina askari 32,000. Sasa kweli kweli jeshi la watu 32,000 linaweza likapambana na watu 135,000? Hapana.
Na Gideon anakusanya jeshi, analitia nguvu, anasema tutakwenda, tutawapiga, japo ni wengi, tutawapiga. Wakiwa tayari kwenda, Mungu anamwambia Gideon, Gideon, jeshi lako ni kubwa sana, hilo jeshi ni kubwa sana, unatakiwa ulipunguze. Na Mungu anapunguza jeshi la Gideon kutoka askari 32,000 mpaka askari 300. Kama tuko pamoja sema amina. Na Gideon anapokuwa tayari kwenda na hawa askari 300, kweli alikuwa ni mtu hodari, kweli alikuwa ni mtu asiyeogopa. Akiwa tayari kwenda jeshini, kwenda vitani na askari 300, Mungu anamwambia hamtatumia upanga, hamtatumia mikuki, hamtatumia mishale, hamtatumia visu, hamtatumia shoka, mutaenda na tochi. Jamani, mliwahi kuona kwamba tochi ni silaha ya vita? Mutaenda na tochi mkono mmoja, mkono mwingine mtashika tarumbeta. Yaani kwa maana nyingine, mutaenda na tochi, mkono mwingine mtashika hymn book, halafu mwende vitani. Gideon kwa sababu ni mtu imara, mtu hodari, asiyeogopa, anaongoza jeshi la watu 300 bila silaha yoyote. Tena anaongoza kupigana na askari 135,000, na Mungu anampatia Gideon ushindi. Haleluya! Ngoja kabla sijaenda mbali nikwambie, hatushindi vita kwa sababu tumezungukwa na watu wengi. Hatushindi vita kwa sababu ya zana za vita tulizo nazo. Ushindi wetu unapatikana katika Kristo. Paulo anaandika katika Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Kwa hiyo wewe usitishwe tishwe na watu. Unanisikia ninachokisema? Usitishwe na watu, oh, tutakuacha peke yako. Ukibaki na Mungu uko salama. Ukibaki na Mungu wewe ni zaidi ya mshindi. Gideon, askari 300 wanachakaza askari 135,000. Soma Waamuzi sura ya 7. Tena wanachakaza bila wenyewe kuhangaika. Yaani usiku wanawasha tu tochi wanazifanyafanya hivi, halafu wanapiga kelele na vile vyombo vya mziki. Wale askari wanachanganyikiwa, wanaanza kuuana wao kwa wao. Unajua Mungu akiwa upande wako, hauhitaji kutumia nguvu nyingi sana kupata ushindi. Mungu akiwa upande wako, unalala na adui wanaokuja kwa njia moja, wanatoka kwa njia 1000, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Sasa umekaa hapa, una hofu, una uoga, una mashaka, una wasiwasi. Wachana na mambo ya kutishwa. Wakenya tunasema usituuzie uoga. Mungu akiwa nasi, sisi ni zaidi ya washindi. Gideon akashinda bwana. Aliposhinda, ndio ndugu zake wengine, his cousin brothers, pastor, wakaja. Si unajua kuna watu wa sampuli hii. Oh Gideon, wewe unapenda masifa peke yako, mbona hukutuambia twende wote? Walipoitwa hawakuja. Wito ulipokuja kwamba watu wanatakiwa waende vitani, they didn't show up. Gideon ameenda, ameshinda, amerudi nyumbani, wanaanza vita. Wewe mbona hukutuita, hukutushirikisha? Mbona wewe Gideon unapenda masifa peke yako? Gideon alikuwa mnyenyekevu sana. Gideon aliwaambia tu, jamani sikilizeni, mimi ni ndugu yenu. Nikishinda mimi, mmeshinda nyie. Yaani kimsingi iko hivi, basi chukueni ushindi. Sijui mnanielewa au kwa sababu nilikuwa naongea na pastor hamjaelewa. Gideon alikuwa ana very high diplomatic skills. Wanapomletea shida anasema isiwe tabu jamani, shida yenu ni ushindi. Mnataka mpewe masifa, basi jitangazeni kwamba nyie ndio mmeshinda. It's not a problem. A very humble leader. Kweli ni mtu hodari, kweli ni mtu jasiri, kweli ni mtu imara, kweli ni mtu aharibuye. Gideon anaposhinda hii vita, anaporudi nyumbani, Waamuzi sura ya 8, unaposoma fungu la 23, watu fungu la 21, 22, watu wa Israeli yote mioyo yao inataka Gideon awe mfalme. Wanaanza kupita mitaani, wanaimba tunataka Gideoni, tunataka Gideoni. Yaani wanamtaka Gideon awe mfalme wao. Yaani wanaanza kumbembeleza, wanaanza kumlazimisha. Gideon hajafanya campaign, haja print posters, hajawapatia watu 500 500 wakati wa kampeni. Wao wenyewe wanapiga kelele, wanasema tunataka Gideon. Wako kwenye maandamano barabara za Kehancha na viunga vyake, tunataka. Hivi Waadventista wanaendaga maandamano? Aha, sawa. Maana kweli nilipoangalia yale maandamano pale, mkikataa, mkireject finance bill, niliona kijana mmoja amevaa t-shirt imeandikwa be the sermon. Na yuko mstari wa mbele. Anasema reject na ameandika hapa be. Kwa hiyo hawa Waisraeli nao wanasema tunataka Gideoni. Sasa Gideon anajua kabisa kwamba mpango wa Mungu sio yeye awe mfalme, maana Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Gideon baada ya kuwa wamempiga pressure, anawaambia sikilizeni, sikilizeni, tulieni, sikilizeni. Halafu Waamuzi 8:23, Gideon akawaambia mimi sitatawala juu yenu. Haleluya. Wala mwanangu hatatawala juu yenu. Yeye Bwana ndiye atakaye tawala. Haleluya. Hey, huyu jamaa alikuwa ni mwanaume bana. Anapigwa pressure, aingizwe ikulu kwa nguvu, awe mfalme. Gideon anasema no, I know my limits. Mpango wa Mungu, yeye ndiyo mfalme, mimi ni mwamuzi na sitatawala juu yenu, na msijichanganye, hata mwanangu hatatawala juu yenu. Tutabaki kwenye mpango wa Bwana, yeye mwenyewe Mungu. Wapatikane wapi viongozi wanyenyekevu kiasi hiki? Si mnajua hili kanisa la Mungu lingekuwa mbali sana kama wachungaji tungekuwa wanyenyekevu kiasi hiki. Si mnajua hili kanisa lingekuwa mbali sana kama wazee wa kanisa wangekuwa wanyenyekevu kiasi hiki. Gideon anasema sitaingia kwenye kiti cha Mungu, yeye mwenyewe Mungu atatawala juu yenu. Jamani, huyu ni mwanaume si mwanaume? Ni mtu hodari si hodari? Ni mtu imara si imara? Si unaona na vigezo kabisa vya kuwa mwenyekiti wa field yenu ya South East? Si vigezo anavyo kabisa? Hakuna, huyu mtu alikuwa ni bogus, failure pro max. Gideon. Mama Gideon angekuwa mtoto wako ungekuwa umeshakufa kwa pressure. Ngoja nikwambie, Gideon angeletwa hapa atambulishwe kwamba ndio your church pastor, nyie wana Kehancha, kwa jinsi ambavyo nimewaona wiki hii mungemkataa. Mungemwambia president, rudi na mchungaji wako, hatutaki. Kwa sababu unajua uzuri wa Biblia ni nini wapendwa? The Bible speaks the truth, the whole truth and nothing but what? Sasa tuone mambo ya Gideon. Baada ya Gideon kuwa amesema mimi sitatawala juu yenu, ni Bwana mwenyewe atatawala juu yenu, akawaambia katika Waamuzi sura ya 8 fungu la 24 mpaka 27, kisha Gideon akawaambia, mimi nina haja yangu niitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake, kwa maana walikuwa na pete za masikio ya dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmael. Wakajibu, tutakupa kwa moyo. Sasa si wanataka awe mfalme? Tunakupa ufalme, wewe unasema unataka pete za masikio na heleni na mikufu, chukua, tutakupa kwa moyo. Basi wakatandika nguo chini, wakatia humo kila mtu pete za masikio ya mateka yake, na uzani wa hizo pete za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 700,000. Mbali na makoja na vidani. Sasa hapa nikisema makoja na vidani, Wakuria wanajiuliza ndio vinini hivyo? Wewe tulia tu. Mbali na makoja na vidani na mavazi ya rangi ya zambarau waliokuwa wameyavaa hao wafalme wa Midian.
tena mbali na mikufu iliyokuwa katika shingo za ngamia zao. Sikia fungu la 27. Basi Gideon akafanya naivera kwa vitu vile, akaiweka katika mji wake, mji huo wa Ofra. Nao Israeli wote wakaenda na kuiandama kwa ukahaba huko. Nao Israeli wote wakaenda na kuiandama kwa ukahaba huko. Nao Israeli wote, hakubakia mzee wa kanisa, hakubakia mama kanisa, hakubakia shemasi wa zamu, hata waimba kwaya. Israeli wote wakaenda na kuiandama kwa ukahaba huko, nayo ilikuwa ni tanzi kwa Gideon na nyumba yake. Kwa hiyo Gideon anasema ufalme siutaki, ufalme ni wa Mungu, lakini nataka nianzishe my own personal ministry, kakanisa kangu. Hako kakanisa kametengenezwa na Naivera. Mnaikumbuka Naivera? Naivera ndio ile niliwaambia Daudi alimuuliza Mungu, niende au nisiende, kwa wale mliokuwepo. Na yeye akatengeneza kanaivera kake, halafu akakaweka nyumbani kwake, halafu akaanzisha ibada za ukahaba Gideon. Na Biblia inasema Israeli wote wakaenda na wakafanya ibada za ukahaba mbele ya hiyo naivera. Ungemkubali Gideon awe your church pastor? Eh? Anakwambia tumemaliza maombi Wednesday morning, sasa mtapita hapo nyumbani kuna kaibada kengine hapo kanafanyika. Lakini ili yako kaibada kaanze, mnaacha wote nguo nje. Ndio ibada ya ukahaba ilivyokuwa inafanyika. Wote mnaacha nguo nje, si wanawake, si wanaume, si watoto, si vijana, wote ili muingie mnaacha nguo nini? Halafu mkiingia ndani kama wote mmeacha nguo nje, mnahitaji mchungaji atoke Tanzania kuja kwenye makambi kukwambia ibada ilikuwa inafanyikaje? Si hata wewe umeshajua hiyo ibada ilikuwa haina utukufu kwa Mungu. Na Biblia inasema Gideon akawaongoza Israeli wote, wote mama, wote. Eti mtoto wako afungue kanisa la watu wanaosali uchi, si unakufa kwa presha asubuhi na mapema? Wote akawaongoza wakafanya ibada ya ukahaba mbele za Bwana. Mngemkubali awe mchungaji wenu? Si mungeandamana nyie? Kumbe nimewasoma vizuri, nimewaona. Mungemkataa Gideon nyie. Mnadhani anaishia hapo? Bado tulia, tusome habari za Gideon. Gideon alikuwa ni mtata. Unapofika Waamuzi sura ya 8 fungu la 30, Biblia inasema Gideon alikuwa ana wana 70 waliozaliwa kwa mwili wake. Halo. Halo. Gideon alikuwa ana wana wangapi jamani? 70 sons. Hapo hujahesabu wasichana, ni wa kiume tu. Na kama kweli alikuwa na akizaa tu ni wanaume hamna, huyu naye alikuwa ni hatari. Lakini 70 na wote wanaume bila kuhesabu wasichana, na wote ni watoto wake. Hawafanani na jirani, hawafanani na nani, hawafanani na muuza duka, wanafanana na yeye. Si mnajua hata kama angekuwa amezaa watoto 70 na mwanamke mmoja, hiyo nayo ni dhambi, kuzalisha mwanamke mmoja watoto 70. Lakini fungu linamalizia kusema kwa maana alikuwa ana wake wengi. Halo. Si mumeona Gideon hata msingekubali awe mshiriki kanisani kwenu. Mungemfuta ushirika nyewe wanakeanja, kwa jinsi ninavyowajua na ninavyowaona. Gideon aje kanisani ameambatana na wake zake. Hapa yuko Jennifer, pale yuko Jackie, pale yuko Janet. Hapo tunatembea na leta J tu. Ana wake wengi. Mimi hawakutupatia idadi pasta, nikapiga hesabu za haraka haraka. Sisi tumezaliwa watatu kwetu. Nikasema kama kila mwanamke tu angezaa watoto watatu kwa Gideon, maana yake alikuwa na wake zaidi ya 26 nyumbani kwake. Ungembatiza? Hafai hata kubatizwa huyu Gideon. Hafai, hafai msikitini, hafai kanisani. Na habari ingeishia hapo, mama pasta, Ingekuwa ni afadhali, maana ungesema unajua kipindi kile watu walikuwa hawajajua mambo ya mpango wa Mungu kwa ndoa, ndio maana wanaume walikuwa wanawake wengi. By the way, hiyo bado sio sababu nzuri, kwa sababu kutokujua haifanyi dhambi kuwa halali. Halo? Kwa hiyo tunaweza tukamtetea, lakini fungu la 31 linasema, oh Gideon, Waamuzi 8:31. Pamoja na wake wengi pia alikuwa na suria wake aliyokuwako Shekem. Yeye naye akamzalia mwana. Naye akamuita jina lake Abimelech. Huyu jamaa alikuwa ni mwanaume bana. Alikuwa na wake wengi, lakini bado moyo wake ulikuwa una upendo mwingi mpaka wa kutafuta mpango wa kando. Halo. Kwa hiyo sasa ana watoto 70 kwa wake wengi wanaotambulika. Lakini kule Shekem ana kengine kamjamaa kamoja kanaitwa Kaabimelek. Kwa hiyo jumla ana watoto wa kiume wangapi? Hivi huyu mtu anafaa kweli kwenye jamii ya waaminio huyu? Huyu si ni bure kabisa. Na wapo wazee, ngoja nisiseme, hawako hapa, wako online, wana watoto wanaofahamika na wana watoto tutakao wafahamu siku ya msiba. Kaza macho mtazame mchungaji, we mzee. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha mambo yako, usituletee shida baada ya kufa. Mnajua kilichotokea ni nini? Soma Waamuzi sura ya 9. Baada ya Gideon kuwa amekufa, Abimeleki akaenda nyumbani kwao kule kwa wake wengi na watoto 70 kuwaambia, jamani, na mimi ni ndugu yenu, hamuoni ninafanana na Gideon? Wale vijana 70 wakamkataa, wakasema hauna urithi, hatukujui, hatukutambui. Abimeleki akasema hawa wajinga wanijui. Abimeleki akarudi kwao Shekem, akakodisha mabaradhuli na washenzi, ndio Biblia inavyosema, akawakodisha. Alivyowakodisha akaja kwa vita, akapiga ndugu zake. Alikuwa na mpango wa kuwaua wote 70. Mpango uliharibika kidogo, alifanikiwa kuua 69. Kamoja kakajificha kakatoroka. Kwa hiyo Gideon sio tu kwamba ameleta matatizo, lakini hata baada ya kifo ameacha matatizo. Sasa watoto wanauana, ndugu yao mmoja ameua ndugu zake 69 ili apate shamba. Kama siku moja nilipigiwa simu hapo Dar es Salaam na mchungaji mwenzangu, akaniambia, Pastor, mzee wangu wa kanisa amefariki na bahati mbaya niko shule na leo ndio wanafanya ibada pale nyumbani ili wasafiri kwenda kijijini kumzika. Naomba pastor uende ukaendeshe ibada. Si ni ombi zuri? Tena ananisisitizia, ananiambia, Pastor, huyu ni mzee wangu wa kanisa. Sio alikuwa mzee wa kanisa, sio mwenye mikono ya uzee. Yaani mwaka huu amefia kwenye zamu ya uzee. Mimi ndio huyo, nimevaa suti nyeusi, nimevaa shati nyeupe, si ndio nguo za msiba, tai kama nyekundu, kama maruni, kama yani hata rangi ukiulizwa haieleweki. Nimefika msibani mapema, tuko pale tunasubiria, tukiwa tunasubiria likaja gari limebeba maiti, mke wa marehemu amekaa hapo mbele, watoto wawili wa marehemu wamekaa hapo nyuma kwenye gari na casket iko hapo nyuma. Ikafika. Kama mnavyojua Waafrika tunapenda drama, Waafrika tunapenda drama. Mwili ulipofika wakuanguka, wakaanguka, wakujirusha wakajirusha. Si mnajua inavyokuwaga au havifanyiki hivyo huku? Yaani kuna watu walikuwa hawaji kumsalimia marehemu miaka mitatu mitano, lakini leo ndo wameguswa. Drama kama zote, wanashika jeneza, wanalifutafuta na vitambaa, wanalia, machozi yanaangukia kwenye jeneza, wanasema maneno, tulikupenda sana Bwana amekupenda zaidi. Unajiuliza walisoma kwenye fungu gani la Biblia wa Wakristo? Wanasema maneno, yani wewe. Mwingine akasema ni bora ningekufa mimi kuliko wewe mzee wangu wa kanisa, ulikuwa na upendo, ulikuwa unatusapoti. Drama zikafanyika, wachungaji tukatuliza pale, tukaomba, watu wakatulia. Tukiwa tumetulia, tumesema amina hivi hivi pale ndani. Sasa si unajua compound huku nje ndio mwili umeingizwa ndani. Tumesema amina hivi, mlango ukafunguliwa, mama mmoja akaja ameshika watoto wawili, Mmoja mkono wa kushoto, mwingine mkono wa kulia, na wale watoto wanafanana na marehemu mzee wa kanisa. Yaani sijui science ya Mungu ikoje, unavyojaribu kuvificha ndio vinafichuka. Yaani ukitazama unaweza ukasema labda ni watoto wa kaka yake, labda wanafanana na marehemu. Yaani ukitazama hivi ni kama mayai, kama matofali, yaani wanafanana. Hey, hey. Na inaonekana mke wa marehemu mzee wa kanisa alikuwa anamfahamu huyu dada. Alipomuona ameingia, mke wa marehemu akaruka, shika shingo, vita ikaanza hapo. Na mimi tangia nimeenda kusoma sijawahi kufundishwa namna ya kutengua ugomvi wa wajane. Hiyo kozi mwalimu wa kuingia darasani. Sasa sijui hapa ninaomba, ninaongea, ninahubiri, ninatenganisha. Mama mke wa mzee wa kanisa anatukana, mshenzi usiye na adabu wewe. Yaani unaleta mpaka unakuja nyumbani kwangu. Wakamenyana, wakamenyana, tukawa calm down, tukawa separate. Jamani, shida ni nini? Yule dada aliyeingia yule anasema nimekuja kwenye msiba wa mume wangu. Hivi mnaelewa kinachoendelea? Nyie wanakehancha, mnaelewa kinachoendelea? Hata kama ni wewe ndio ulikuwa umeandaliwa kuhubiri, baada ya hapo unahubiri nini? Na umeandaa hubiri la kumzika mzee wa kanisa, baada ya hapo unasema nini? Si ndio unabaki kusema hatujui dakika za mwisho alizimalizaje na Mungu wake. Na yule dada amekuja na full evidence, anasema pastors, si hapa ni mwaka uliopita tu tulikuwa tumeenda Spain, picha hizo hapo, mzee wa kanisa yuko kifua wazi, amebeba watoto wake wawili by the beach. Hey, Mungu atuhurumie. Wakina Gideon nao ni wengi. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo Gideon sio tu kwamba alianzisha ibada ya ajabu ya ukahaba, sio tu alikuwa na wake wengi, sio tu alikuwa na watoto wengi, sio tu alikuwa na mchepuko Mwalimu Peter. Kana kwamba haitoshi, Gideon baada ya kufa ameacha matatizo makubwa kwa jamii. Watoto wanauana. Lakini ambacho mnasahau ni hiki. Fungu letu kuu ni Waebrania 11:32. Na unaposoma Waebrania 11, hiyo ni listi ya wazee wa imani. Hiyo ni listi ya washindi wa imani. Hiyo ni listi ya watu ambao ukienda mbinguni utakutana nayo. Na Mungu anakwambia Gideon pamoja na yote hayo tayari amelala, anasubiria asubuhi njema Yesu akija afanywe mrithi wa uzima wa milele. Najua huwezi kusema amina kwa sababu huamini katika neema ya Kristo inayookoa. Eti Gideon na wake wengi na watoto wanaouana na ibada za ukahaba. Neno linasema ukifika mbinguni utamkuta Gideon mstari wa mbele. Tena Kristo anasema huyu ni mzee wa imani. Sasa nikuulize swali. Kama kweli Gideon anakwenda mbinguni, wewe una sababu gani ya kutokufika? Una dhambi gani hiyo kubwa inaweza kukufanya usiingie mbinguni? Nimekuja kukuambia katika jina la Bwana, haijalishi umefanya nini, umefanya na wakina nani, haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani na jamii inakuzonga kiasi gani, neema ya Kristo inaokoa na kusamehe wa dhambi. Usikate tamaa. Mwambie jirani, o jirani. Mtazame usoni, mwambie jirani, o jirani, usikate tamaa. Kama Gideon ametoboa, na wewe utatoboa. Haleluya! Neema ya Kristo inasafisha na kusamehe wa dhambi. Kusema ukweli, pastor, kama Gideon anaenda mbinguni, hata mimi mtanikuta. Mimi sina mpango wa kando, sina wake wengi, sina ibada ya ukahaba, natembea nafanya. Nina sababu gani ya kutonifanya niende mbinguni mimi? Usikate tamaa.
Ninajua unahangaika, ninajua mwovu shetani anakutesa, ninajua mwovu shetani anakuseta, ninajua kabisa haupo kiroho kama unavyotamani kuwa, ninajua hujafikia viwango vile unavyotaka kuwa, lakini leo kisa cha Gideon kinakuja kukutia moyo ya kwamba ukiungama dhambi zako, Mungu ni mwaminifu na wa haki, anasamehe dhambi, anafuta uovu, anakupatia jina jipya. Don't give up. Don't give up. Don't lose hope. Kristo anatafuta wadhambi kama mimi na wewe. Paulo aliandika, ngoja nione kama nitaipata. Paulo aliandika katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na fungu la 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza fungu la 15. Ni neno la kuaminiwa. This is a sure word. You can bank on this word. Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa. Wanakehancha, hili neno ninalokwenda kuwaambia ni la kuaminika na hamuna sababu ya kulikataa. Mulikubali ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi. Hakuja kwa ajili ya watakatifu. A sure word is he came for the sinners. Kristo alitoa maisha yake ili awaokoe wakina Gideon na wakina Baraka wenye dhambi, ambao wa kwanza wao katika wenye dhambi ni nani jamani? Ni mimi. Na kama neema ya Kristo ilifanya kazi kumwokoa Gideon, kumsafisha na kumtakasa, nataka nikuhakikishie neema hiyo inafanya kazi hata leo kukuokoa, kukusafisha na kukutakasa. Namba mbili. Sio tu kwamba Mungu anaweza kukusamehe wewe. Kama Mungu anaweza kukusamehe wewe na upaswi kujikatia tamaa, ninakuomba katika jina la Bwana usitukatie na sisi tamaa. Hamjasikia? Usiwakatie wengine tamaa. Hamujasikia? Usiwakatie wengine tamaa. Kama Gideon anatoboa, hata walevi, makahaba, mashoga wanawezwa kuokolewa kwa neema ya Kristo. Wanaweza kusafishwa, wanaweza kutakaswa, wanaweza kufinyangwa, wanaweza kuumbwa upya, wanaweza kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Usimwangalie mtu yoyote. Don't write anyone off. Wanakehancha, mnasikia kitu pastor anasema? Maana Waadventista tuna tatizo la self righteousness. Hello? Ukijitazama unasema kwa kweli mimi ni mwenye dhambi, lakini yule wamama wamecheka kana kwamba ni kweli hivi au usikatie mtu tamaa. No one is broken beyond repair. Una watoto wako wametanga mbali, wameacha imani, wamekuwa walevi, wanafanya mambo mabaya. Don't give up on them. Christ's blood is more than strong to cleanse and forgive them. Don't give up anyone on anyone. Don't, don't, don't. Hata wale ambao tumewafuta ushirika kwa sababu wamefanya haya na yale na yale, bado neema ya Kristo inawatafuta. Bado kuna tumaini katika Kristo. Kama Gideon aliyeongoza taifa zima kwenye ibada ya ukahaba, ameingizwa kwenye listi ya wazee mashujaa wa imani. Hata hao uliowakatia tamaa, na kuhakikishia damu ya Kristo inafanya kazi kwao. Kama unaelewa sema amina. Sasa unajua unasema amina kwa sababu uelewi ninachokisema. Kemunto, kitu ambacho hawa watu hawajui ni kwamba hata yule mama anayetembea na mume wako, damu ya Kristo bado inamtafuta kumsafisha. Hapo amina imepungua.
Yule mtu aliyekuchafulia jina kazini mpaka ukafukuzwa kazi, wewe unamuona ni shetani, lakini Kristo anasema huyu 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 ninamuandaa kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Usikatie mtu tamaa. Na bahati nzuri ni kwamba maadui zako sio maadui wa Mungu. Halo. Halo. Kwa sababu una beef na Pastor Baraka haimaanishi kwamba Mungu ana beef na nani? Neema ya Kristo kama inavyokutafuta wewe, inatafuta hata wale usiowapenda. Therefore, don't lose hope on anyone. No one is damaged beyond repair. Kama umenielewa sema amina. Mchungaji mmoja wa Church of England, sio Mwadventista unfortunately. I wish haya mafunuo yangekuja kwa mchungaji Mwadventista Pastor Wisdom, lakini sasa yalikwenda kwa mchungaji wa Church of England. Anaitwa Pastor R.T. Randall. Huyu mchungaji ana rekodi kubwa kwa sababu kwa miaka 25 yeye ndo alikuwa anachunga lile kanisa la Westminster. Pale Royal Family inaposali pale, yeye ndio alikuwa anawaendesha kwenye ibada for 25 years. Very competent, mwandishi mzuri wa vitabu. Aliandika maneno haya akasema ya kwamba there will be three surprises in heaven. Kutakuwa na mishangao mikubwa mitatu mbinguni. Kemunto, unasikia? Mshangao wa kwanza ni wale uliowatarajia kuwakuta na hawapo. Yaani Pastor Baraka na mahubiri yote ya makambi na suti zote nyeusi, hakika ni mrithi wa uzima wa milele, na unaingia mbinguni unatafuta na Pastor Baraka. Huo ni mshangao wa kwanza. Mshangao wa pili, wale ambao hukutegemea kabisa watafika, wapo tena viti vya mbele. Halo? Yaani wakina Hitler, Osama bin Laden unawakuta wako mitaa ya kati tu pale, wana asalamu alaykum. Huo ni mshangao wa pili. The people you expected to find are not there. The people you never expected that they will make it are very much present. And the third surprise is that you or I will be there. Kwa sababu mimi ninajijua, labda kama wewe hujijui, mimi ninajijua. I am a stubborn human being. I am a sinner. I am wretched. I am broken. I'm as good as a clay pot. Lakini mshangao mkubwa ni kwamba mdhambi kama mimi nimesamehewa na kukombolewa. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza, usijikatie tamaa. Ya pili, usikatie wengine tamaa, kwa sababu wale unaodhani kwamba hawaendi, most likely unaweza ukawakuta huko, kama wakina Gideon ambavyo unazaa Gideon ibada ya ukahaba, Gideon wake wengi, Gideon michepuko, Gideon ameacha watoto wanauana, huyu hawezi kufika. Gideon unamkuta kwenye listi, yani anapokaa Musa, Ibrahimu, Elia, ndio Gideon naye yuko kwenye ligi hiyo. Wewe huko huko viti vya nyuma huko unasubiria appointment. Gideon yuko pale mbele ndo anakupanga kama shemasi wa zamu. Jambo la mwisho ambalo nataka ulifahamu, na hili wahubiri wengi huwa hatulisemi, japo Mungu huwa anasamehe dhambi, bado tunabeba the consequences of sin. It is true that God forgives. It is very true that God saves. Ni kweli dhambi zetu zinasamehewa, lakini madhara ya dhambi tunayabeba. Gideon japo amesamehewa na ameandaliwa kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele, ukweli usiopingika ni kwamba aliacha a dysfunctional family ya watoto wanaouana. Kwa hiyo usikae hapo unasema neema, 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 Mungu anasamehe. Ni kweli Mungu anasamehe, but the question is, are you ready and are you willing to bear the consequences of your sin? Kwa sababu Mungu anasamehe. Mungu anakupa jina jipya, lakini madhara ya dhambi utayabeba. Halo? Halo? Nimemaliza pabaya. Si bora tungeishia pale, tutafika wote, tutafika, tutaenda, na kweli tunaenda. Lakini ukweli ni kwamba Kama ukifanya dhambi ni lazima uwe tayari kubeba consequences za hizo dhambi. Si Gideon amesamehewa? Si amevuka mpaka kwenye Agano Jipya, tena kitabu cha wazee wa imani. Lakini hiyo haikuondoa uhalisia wa maumivu, ubaya na damu iliyobaki na mwagika baada ya kifo chake. Kwa sababu Mungu husamehe dhambi, lakini madhara na maumivu ya dhambi tunayabeba. Mgeukie jirani yako, mtazame usoni, chagua mmoja, mtazame vizuri kabisa. Mbona mnapoteana macho? Tazamaneni, kambi ndio hili. Shikaneni mkono, shika jirani yako mkono na umwambie jirani, o jirani, ni kweli Mungu anasamehe, lakini maumivu ya dhambi utayasikia. Acha dhambi katika jina la Bwana. Amekuelewa huyo jirani? Ni kama hajaelewa. Hata wewe unajua hajaelewa. Geukia jirani mwingine. Unang'ang'ana na watu wasioelewa na kambi linafika mwisho hajaelewa. Geukia jirani mwingine, mwambie jirani, o jirani, ni kweli Mungu anasamehe, lakini madhara utayabeba. Mungu akusaidie ushinde dhambi. Haleluya. Haleluya. Ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua tuna shida kubwa. Tuna washiriki ambao wanadai wanamwamini Mungu, lakini maisha yao hayaonyeshi kwamba wanamwamini Mungu. Tunasema kwamba tunamwamini Mungu, lakini maisha yetu hayasemi kwamba tunamwamini Mungu. Tunajifanya ya kwamba tunamwamini Mungu, lakini uhalisia ni kwamba hatufanyi nini jamani? Mungu atusaidie. Hii ya kujifanya ndio inatufanya tunabeba so many consequences. We are carrying generational curses. Our children's lives are destroyed. Our futures are bleak because we have not fully committed to God. We are dealing with the dire consequences of our actions. May God's mercies be upon us. Kufika mbinguni sio swala gumu. By the way, huwa nawaambia watu, it is easier to go to heaven than to go to America. Eh? Narudia, kwenda mbinguni ni rahisi kuliko kwenda Marekani. Narudia kwa mara ya mwisho, kwenda mbinguni ni rahisi kuliko kwenda Europe. It is easier. Kwa sababu kwenda mbinguni inahitaji ufanye nini mama? Ni kumwamini Yesu Kristo na kafara yake na kuishi ndani ya Kristo. That's all. You've made it to heaven. Marekani ujaze fomu, ukimaliza kujaza fomu utafute viambatanisho, ukimaliza kutafuta viambatanisho ufanye malipo, ukimaliza kufanya malipo uende interview. Mungu angekuwa anafanya interview ndio uingie mbinguni, ungetoboa wewe? Si swali la kwanza tu umeshaanguka chali. Anakuuliza jina lako nani? Jina lako linasema ninaitwa Cha Usiku. Cha Usiku na mbinguni wapi na wapi? Pita huko. It is easier. All you need to do is surrender, give your life to Christ, live in Him, and you are prepared for eternity. But the dire consequences of our actions zinatuacha na machozi, zinatuacha na maumivu, zinatuacha na maisha magumu. These are the consequences of sin. May God grant us the grace to become overcomers in Jesus' name. Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu? Kwanza, ninaenda mbinguni, sina sababu ya kutokwenda. Mbili, nataka Mungu anipatie ushindi dhidi ya dhambi, niishi sawasawa na mapenzi yake. Kama hilo ni ombi lako, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu.
Najua ya kwamba wengi wetu hapa ni washiriki, nimeambiwa kwamba wote hapa karibu wote mmebatizwa. Lakini yawezekana per chance or per adventure, yuko mtu mmoja katika kutano hili mchana wa leo anasema anataka kumpa Yesu maisha yake kwa njia ya ubatizo. Anasema bado sijabatizwa ubatizo wa maji mengi, bado sijabatizwa ubatizo wa Biblia, sijayaweka maisha yangu mikononi mwa Yesu, na unatamani kubatizwa. Kama upo, kwa nini usinyoshe mkono tunapokwenda kuomba? Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kuona pale nyuma umenyosha mkono, Mungu akubariki sana. Yuko mwingine? Yuko mwingine anayesema bado sijabatizwa? Oh, Mungu akubariki. Unasema kwa neema ya Kristo na mimi natamani kubatizwa. Yuko mwingine? Nimeona mtu mmoja pale, mwingine hapa, mwingine hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Baada ya ibada, wazee mtakutana na hawa watu, mtaongea nao na mtaomba nao. Waje mbele, itawarahisishia. Oh, okay, sawa. Pastor anasema mje mbele. Wale ambao mlikuwa mmenyosha mikono kwa ajili ya ubatizo, njooni mbele, njooni mbele, njooni mbele. Mungu awabariki. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu nakuhitaji. Yuko mwingine? Vivyo kila saa. Yupo aliyesalia anayetamani kumpa Yesu maisha yake? Nakuji Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi. Taomba.
Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu mpendwa, tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Neno lako tumelipata kutoka kwa mtumishi wako. Kwa kweli Mungu wa mbinguni, tunazo dhambi ambazo tunazozing'ang'ania, mwishowe zitatusababisha tusione ufalme wa mbinguni. Tunachoomba Mungu katika ibada ya leo, kubali kutubadilisha, kubali kutufundisha, kubali Mungu tubadilike, tuweze kutembea katika nyayo zinazokupendeza wewe. Mungu wa mbinguni, najua kuna watu hapa ambao bado hawajabatizwa na wito umeitwa, lakini bado wanazidi kujishauri. Nachokuomba Jehova, kesho tutakuwa na ubatizo. Kubali siku ya leo waamue kukata kauli ili waje wapige hatua moja kwa ajili ya maisha yao. Zaidi ya yote Mungu, tunachokuomba pia, wale ambao tumeshabatizwa, maisha yetu hayapo sawa, mienendo yetu haipo sawa, tunakuomba Jehova uweze kuturekebisha katika makambi haya. Yawe ni makambi mojawapo tunayopiga hatua moja katika imani yetu ya Ukristo. Ili siku ile baragumu litakapolia, miongoni mwa wale ambao watakulaki mawinguni, kundi hili, jinsi ambavyo Gideoni yupo katika wale waaminifu ambao watakuwa katika kundi lile, yupo mbinguni. Mungu wa mbinguni, tuje kukutana na yeye. Hata sisi Mungu tuje kuwepo kwa wale ambao watakulaki. Mungu wa mbinguni, tunakuomba, tunajielewa kabisa, hatupo sawa katika mawazo yetu, fikra zetu, mienendo yetu, hatupo sawa. Tunaomba katika makambi haya, tangu tulipoanza siku ya Jumatatu mpaka leo, kuna mambo mengi Tumejifunza, kuna mambo mengi tumeyapata katika maisha yetu ya Ukristo, hatupo sawa. Tunakuomba Yesu turekebishe mienendo yetu, tuwe imara, na zaidi ya kuwa imara, tuwe waaminifu katika maisha yetu ya kiroho. Asante kwa mtumishi wako Pastor Baraka. Tunachoomba umtumie tena kesho. Asante kwa wageni wetu ambao wametulisha ndani ya wiki nzima. Tunachoomba Mungu wa mbinguni ya kuwa tunashukuru kwa kuwatumia. Wabariki katika kazi hii waliojinyima, uweze kuwazidishia. Asante kwa washiriki wetu, wapo ambao wamejitoa na mali zao kwa ajili ya kusapoti kambi hili. Wapo ambao wageni wamejitoa kwa vitu vyao kwa ajili ya kuleta kusapoti kambi hili. Usiwapungukie Jehova, uwazidishie walipotoa. Asante kwa kwaya zetu ambao wamekuja kwa ajili ya injili hapa. Vijana hawa tunaomba Mungu uweze kuwasaidia katika maisha yao wanapokuwa wanaimba, wakutukuze wewe. Mungu wa mbinguni, sahau kuombea kanisa hili, washiriki wetu wapo ambao wapo hapa, hali yao ya kiuchumi ni ngumu, maisha yao hayapo sawa. Tunaomba Mungu, maombi ambayo tulikuomba hapa ukubali kuitika na kutatua haja za mioyo yetu. Wapo ambao bado wanatafuta namna ya kupata ili wakutolee sadaka zao za shukrani. Kubali Yesu, kesho tutakuwa tunatamatisha kambi hili, asiwepo hata mmoja ambaye atakuja mikono mitupu, bali Yesu ruhusu kila mmoja ahusike kwa ajili ya kukutolea vilivyo vyako. Zaidi ya yote tunashukuru kwa hawa vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tunachoomba Mungu wa mbinguni, wanapokuwa wazazi wao wengine hawaji kanisani, sio wa kanisa hili, lakini Yesu kupitia kujitoa kwao wafanye wabadilishe familia nzima. Zaidi ya yote Mfalme, tunakuomba kambi hili tunapojiandaa kwa ajili ya sabato yako, ruhusu utamalaki nasi katika sabato hii. Neema yako itutoshe kuanzia sasa hadi mwisho. Ndilo ombi tumeomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Asante sana.